Hi guys, assalamu alaikum. Natumai mwazima, mie mzima alhamdulillah, nashukuru Mungu anasaidia, anaendelea vizuri. Kwanza nianze kwa kujitambulisha my real name, majina yangu kamili is Idris Salim Kidogo. I'm an artist, actor, comedian, content creator and also a law student. Nimekuja tu kuondoa dukuduku kwa tukio lililonitokea mimi, kwa sababu kila mtu ana stori zake. Mwingine anasema nilikatwa mdudu, mwingine anasema nilibakwa, mwingine anasema Makende alikatwa, mwingine anasema Idris amefariki. Yaani kila mtu anakuja na stori zake tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku mimi ndio najua kilichonitokea. Kwa hivyo leo nimekuja kuvunja ukimya huo. Tarehe 16 mwezi huu wa tatu mwaka wa 2023, mida ya saa 11. Mimi kawaida napenda sana kuswali nyumbani. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kawaida sana napenda kuswali nyumbani. Lakini siku ya Alhamisi sijui kipi kilitokea, roho ikaniambia Idris, nenda ukaswali msikitini, kwa sababu naishi karibu na msikiti. Nikaenda kuswali msikiti, ilikuwa mida ya saa 11. Wakati wa kurudi kutoka katika maombi ya Kiislamu, nilikutana na vijana watatu ambao walikuwa wamevaa mask, kichochoroni tu hapo. So nilipoona nilishtuka. So walikuja kwangu wakanipiga, lakini sana sana walikuwa wana target ya sehemu zangu za siri. Walinipiga sana katika sehemu zangu za siri. Sasa ile kushtuka na kupigwa, nilipiga kelele. Watu wakaja, mabodaboda wakaja pale, majirani wakatoka, wale vijana watatu wakakimbia. So ni mara yangu ya kwanza kuvamiwa, sijawahi vamiwa katika maisha yangu. So nilipanic, akili ilipanic, mwili ukapanic. So nikaanza kutoka damu katika sehemu zangu za siri, katika uume wangu, I mean katika penis. Sehemu za siri zikaanza kutoa damu. Alafu nilisikia kitu kizito kabisa kimetoka kwenye uume wangu, kwenye mboro kwa Kiswahili. So madaktari wanasema kwamba kuna kitu kinaitwa kijiwe kilitoka katika sehemu zangu za siri. Sijui mambo hayo, lakini madaktari wanajua zaidi. So nilipelekwa hospitali ambayo ni ya karibu sana. Hapo nikapata matibabu, nikafanyiwa scanning. Daktari akasema kwamba kila kitu kiko sawa, kidneys ziko sawa, kwenye tumbo kuko sawa, ila sehemu zilizoumia zaidi ni sehemu za siri. Sikukatwa wala utolewa uume wangu jamani, hizo story sio za kweli. So nilipopeleka pale hospitali ya karibu akasema, huyu hapa sisi hatumwezi, mpeleke hospitali fulani. Nikapelekwa kule, nikaangaliwa, akasema ameumia lakini kila kitu kitakuwa sawa. Katika ume pale, katika ule mdudu kuna mishipa ilipasuka, that's why ikawa inatoa hizo damu. Wakati kila nikienda kukojoa damu zinatoka, na pia nahisi uchungu sana. So na before tukio hili litokee, nilikuwa nimepokea message za vitisho ya kwamba Idris tutakuua, Idris hivi, Idris hivi. Nilienda kuripoti katika polisi ya karibu hapo. So pia tukio lilitokea, tulikwenda tukaripoti. So yeah, mi naendelea vizuri ndugu yangu. Asanteni kwa wale walioniombea, endeleeni kuniombea nipate afueni haraka. Jamani, nashukuru sana. Hilo ndio lililotokea na mimi sikufariki, mimi mzima. Nimerekodi hiyo video ili nitoe dukuduku. Asanteni sana. Shukran. Nawapenda sana mashabiki zangu, majirani zangu, ndugu zangu, hata wale wabaya wangu mimi pia nawapenda. Amani.
Bwana, nimekupa mwenye tukutuku, wewe upenda pesa sana. Nakupa shilingi 20 kutoka kwa Ziadoksi. Ah, una nini wewe? Mbona wapenda pesa hivyo? Shilingi 20 ndio anipigia kelele, wanaibisha mbele za watu. Una wazimu wewe, nyoko. Niache mimi. Watu na wana wenye magari waringa na tukutuku. Tukutuku ndio waringa nayo ino. Wewe una wazimu na wadudu. Nipishe mimi na tukutuku yako hiyo. Kwenda huko.
Swaibangu wewe, dunia umeibeba na kifua na haitakikani hivyo. Nimesemwa na mangapi mimi? Nimeongelelewa na mangapi mimi? Nimesingiziwa na mangapi mimi? Lakini bado naishi. Laiti kama wao ndio wangekuwa wanapeana pumzi, basi tungewapigia magoti tukaomba msamaha.
Lakini maskini na wao pia hawajielewi. Shoga yangu, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kaa kwa kutulia, shoga yangu, upo nyonyo. Na habari ndio hiyo.